Siwezi kukuacha upate shida. Naomba unisamehe kwa maneno yangu makali bibi.
Usijali mjukuu wangu. Mimi pia siko tayari kuwaona mnateketea. Tuko pamoja wajukuu zangu.
Asante bibi. Nasikia Asha amerudi.
Yupo chumbani kwako.
Na hii ndio sehemu yenyewe dadangu. No, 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 usende, usende. Hairuhusiwi hapa, ameweka tape, usende, usivuke. Paangalie tu kwa hapa. Sia. Simama, simama, pole, simama. Simama Sia, pole. Sikia Sia. Huu sio wakati wa kulia sana. Kikubwa ni tumuombee na tumuombe Mungu pia.
Zeni, mimi naumia sana. Dadangu amekufa kifo kibaya hivi. Wamemuua kikatili.
Yote ni matokeo Sia. Sasa ukiwa hivyo unanipa na mimi simanzi. Yaani kilichobaki hapa tu ni tumuombee kwa Mungu.
Utakuja kuji overdose na hizo dawa zako za mara kwa mara aisee.
Presha yangu haiko sawa kwa sasa. Kwa hiyo uhai wangu nashikiliwa na hizi dawa.
Pole. Inabidi kesho tuende hospitali. Maana usije kutuletea balaa jingine hapa bure. Bado tunakupenda.
Kama mwanga vile muone.
Tunajuana kwa sababu wote tunakaga usiku.
Mimi siendi msibani. Na Bako naye kasema anapumzika. Kwa hiyo wewe na Zaina tangulieni.
Kwa mimi tena ndo mmeniona kunifanya chambo. Hii haki kweli?
Hebu mwite niongee naye.
Mimi tena nikamwite? Wewe unaujua mtiti wa mjukuu wako. Nenda kamwamshe mwenyewe.
Kajiandae twende.
Mimi sina hata cha kujiandaa, wewe twende tu.
Salimieni. Bora wote wafungwe. Hii nyumba ibaki kwenye utawala wangu. Kwanza nyumba yenyewe ya dhuluma hii. Nijitawale humu nitie watoto. Poe.
Baba, natamani ungefungua masikio yako na ungeujua ukweli.
Hebu punguza hisia binti yangu. Uzuri dada yako kakutwa na vidonge na vipimo nimethibitisha mwenyewe.
Amka baba, amka usingizini. Mimi jana nimeonana na dada hivi live, na amesisitiza kwamba nisimwambie mtu yote wapi anakwenda.
Niacheni nimzike dada yenu kwanza, alafu haya mengine yatafuata. Nioneni huruma basi, mtaniua kwa presha na mimi jamani. Mwanangu kajua mwenyewe, hicho ndo najua. Nenda kapumzike, sawa?
Zain, mbona sikuelewi? Kwa nini unatuzia mimi na bibi tusiingie ndani? Bibi anataka kumpa pole baba yenu.
Zai, unajua mimi nakupenda sana. Na sitaki upendo wetu uishie hapa kwa sababu ya vitu vidogo tu na tena ni vya mpito.
Sijakuelewa. Nini unamaanisha? Mbona sikuelewi siku mbili hizi? Vipi, kuna nini?
Zai, unanielewa vizuri tu, ila unajaribu kucheza na akili yangu. Zai, hebu mimi tafadhali naomba uniache nimzike dada yangu, alafu hayo mengine yatafuata.
Bibi, na hakika Zain kuna kitu anakijua.
Kwani kasemaje?
Amegoma tusiingie ndani. Pia ametoa onyo tusikanyage. Nini anamaanisha?
Huyo ni wa kushughulikiwa kama dada yake. Ndio nini kuniangalia?
Yaani ukitaka kuona vita ya dunia inarudi upya, mguse Zain ndio utajua kichaa changu.
Ungewaruhusu waingie, maana haya ni matatizo tu.
Hapana baba, siwezi kuruhusu ile familia mzike dada yangu.
Mbona una mahusiano na Zai na anatoka kwenye hiyo familia?
Ungekula bibi. Unajua dawa unazotumia ni kali sana.
Sina hiyo hamu Ashi. Kuna kitu nafikiria sijapata majibu.
Ni nini hivyo? Kuwa mwazi ili tujue tunaanzia wapi.
Unajua tumeenda msibani. Cha ajabu, Zeni katuzuia kabisa kuingia ndani.
Kwa nini amefanya hivyo?
Hata mimi najiuliza. Lakini inaonekana kuna kitu katikati hapa.
Bibi, kwa nini tusimshughulikie mapema huyo? Atakuja kutusumbua unajua.
Usithubutu. Zai kasema mkimgusa atasahau sisi ndugu zake.
Bibi, kwani Zai ndo nani? Zai nani atupangie atutishe tishe? Afu ana kimdomo mdomo kweli huyu. Yaani angekuwa sio ndugu yangu huyu.
Ungenifanya nini?
Zeni mwanangu, kaa na dada yako, mwambie asinipe pressure. Nachojua mimi mwanangu amejiua, na ripoti ya daktari imethibitisha hilo.
Kwani kuna nini kati yenu baba?
Ananiambia niamke usingizini sababu Sabri kauawa,
Lakini baba, si anaonekana anajua vitu vingi sana. Kwa nini usimsikilize?
na wewe unaungana naye ama? Nyi watoto msinichanganye mjue. Nawaza kumzika mwanangu. Hayo mengine sitaki kwa sasa.
Baba, sisi ni watoto wako, na isitoshe aliyefariki ni dada yetu, kwa hiyo tuna uchungu naye vile vile. Kwa hiyo simdharau Sia. Sia sio mtoto mdogo.
Zen, nimesha kunywa maji. Nenda kapumzike.
Baba, naomba muda tuongee.
Zen, nimesema nenda kapumzike. Sawa kijana wangu?
Zeni, nakumbuka nishai kukataza kuhusu kunywa hizi pombe. Nini tena?
Zai, naomba uniache tafadhali. Moyo wangu nakupenda sana, ila naomba nimzike dada yangu.
Kwa nini kila nikikutana na wewe unazungumzia swala la Sabri? Mbona unaniangalia hivyo? Shida nini?
Zai, kwa vile wewe ni mpenzi wangu na roho yako naijua, ila no matter what, kuna mahali umenikosea sana, tena sana Zai.
Zeni, unaongea kwa mafumbo sana. Mimi sikuelewi hata kidogo. Kwani si ufunguke?
Zai, hapa sijakuita na nakuomba usinipazie sauti, sawa? Nenda, mimi niache ninywe, nitarudi nyumbani mwenyewe.
Yaani huoni hata aibu kweli? Tupo na msiba, umeenda kunywa pombe.
Sasa nifanyeje dada yangu? Hii inakata mawazo. Nikimfikiria dada yangu ujue naumia. Ujue naumia sana.
Kaka, hata mimi mwenyewe pia ninaumia. Lakini ulishaona hata siku moja mimi nimeenda kunywa pombe? Eh? Sasa baba akikuona kwenye hiyo hali utasemaje?
Yaani sio kwamba anapenda kunywa pombe, ila naumia alafu sijui nifanye nini dada yangu.
Ni nani ambaye amenifundisha kuwa na subira na utulivu?
Ni mimi sio.
Sasa mbona unakeuka? Sasa mimi nikueleweje kama ndio uko hivyo?
We nani? Wewe nani ulokaa hapo dirishani? Wewe nani?
Nini kutupigia makelele siku hiyo watu wamelala? Una nini wewe?
Bibi Sabri. Bibi, nimeona Sabri kwa macho yangu. Mbona niangalia tu kwa niamini au?
Mtoto mpumbavu kabisa. Yaani kunisumbua kote kuniambia ujinga huo.
Kwa hiyo ujinga sio? Mimi silali muda naondoka bibi.
Akili zako wewe kiukweli? Hapana.
Bibi, mimi na akili timamu. Kweli nimeona Sabri kwa macho yangu.
Nini wewe? Eh? Nini wewe sasa? Kuna nini?
Usifungue bibi, muulize kwanza huyo nani anigonga.
We ni nani? Kama usemi sikufungulii nani? Kumbe babu, samahani Zai kwa kutisha watu wewe.
Sio kutisha bibi, nimeona Sabri kwa macho yangu ndani.
Yaani wewe woga wako
Nyamazeni! Asa nyie kwa akili zenu, mimi ningekuwa nakimbizwa humo ndani mpaka saizi nishakamatwa huko na majambazi wenyewe. Si nishatiwa mkononi, nishauawa mimi. Nini sasa?
Wewe naye akuwe nani babu, si tupo hapa.
unaona toto jinga hili.
Bikidawa, nimekwambia tulia basi, nyamaza. Mbona utulii Bikidawa? Una shida gani bibi yangu? Hasa wewe Bikidawa, nyumba yako akupangie sheria mtoto mdogo kama huyo. Ina make sense, inakujaje kujaje hapa? Nani? Oh, unaulizwa nani? Mbona unagonga gonga nani? Rashi. Lete cha urefu kidogo hapo. Lete panga. Hapo yenyewe nani hapo? Oh, anakuuliza wewe, hapo yenyewe nani hapo? Ha?
Wa bro, usiulize, tembeza panga tu.
Sikiza. Kuna baadhi ya kesi au kuna baadhi ya mambo hutaki kushuhudia. Ingia ndani ya kuswa. Vipi? Unakimbia?
Sijui.
Sio baridi, baridi.
Mauzauza yameanza humu ndani.
Natulia naye bibi Kidawa naye. Jambo kidogo pressure ndo nini sasa? Sikiliza, ingieni ndani. Hapa hakuna mauzauzo yoyote, ila kuna mtu amecheza na akili zetu. Ila baridi fresh. Ingia ndani.
Lakini kaka,
Tulia.
Ila kaka nini afu hiki kibishi hiki?
Potea huko. Ingia ndani. Ajae na aje. Ajae na aje. Afu tusikilizie muziki. Nani anacheza blues, nani anacheza bolingo.
Pole sana dadangu. Ila hii yale unampa pressure baba, yani haujui tu.
Zen, naumia sana, wewe hujui tu. Kafa kifo kibaya. Baba hataki kuamini kwamba haki yake imedhulumiwa, mbona?
Tatizo lako unapenda kupeleka jambo haraka haraka dadangu. Tuwe na subira dadangu.
Naomba ufanye kitu kwa dadangu. Please, naomba.
Sawa, nitafanya, I promise. Na kupromise nitafanya kwa ajili yako.
Zen, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yetu sote.
Usijali basi. Naomba leo iwe mwisho kulia. Dada yetu ndio hivyo ameshaenda. Cha muhimu ni sisi tu kumwombea.
Nimekuelewa.
Sawa basi, nenda nikapumzike. Maana baba akikuta hapa hivyo itakuwa shida.
Yaani leo baby, nitakupa pesa nyingi sana kwa hizi raha ulizonipa mtoto wewe.
Tatizo unanichukulia kiuoga sana. Lakini ile mradi pesa ziwe mezani, mi hata kizee cha miaka 100 fresh tu.
Sasa utaniuzi. Kwa hiyo mimi unanifananisha na kizee? Au ina maana sijakuelewa?
Jamani mpenzi, mimi sijamaanisha wewe. Mimi nimeongea tu.
Lakini nimekukataza tabia yako hiyo. Nataka uwe wangu peke yangu.
Yaani tatizo lako wewe ni mbairi. Yaani kila nitapotaka pesa lazima nije hapa kweli?
Sasa ndio nipe nikupe jamani.
Sawa. Mimi pesa nimeiona. Lakini kama utaweza kunipa kila kitu ikiwemo kodi, mimi sina shaka kwenye hilo. Mimi nitakuwa wako mazima.
Hilo jambo dogo tu kwangu. Jioni tuonane nikupe kodi yako.
Baba umerudi? Shikamoo.
Marahaba. Vipi, kwema?
Kwema. Vipi uko, unasemaje?
Nimejiridhisha tena. Leo wameniingiza mpaka maabara na wamenipa na elimu kabisa. Dada yenu alimeza vidonge ili kutoa mimba.
Sawa baba. Mimi binafsi nimekuelewa.
Kwa hiyo sitaki tena hizo habari za kusema dada yenu kauliwa. Iwe mwanzo na mwisho.
Mimi binafsi nimekuelewa.
Sio wewe binafsi. Ongea na huyo Sia pia. Nimeshamzika dada yenu. Maisha mengine yaendelee.
Sawa, nitamwambia.
Naomba chakula.
Adabu za wapi hizo wewe mtoto? Ungenikuta juu ya kifua.
Ningejionea connection ya bure.
Yaani mtoto huna adabu wewe. Hivi unapata wapi wewe ujasiri wa kunijibu mimi?
Bibi, kama wewe hujiheshimu humu ndani, usitegemee kuna mtu yote atakuheshimu. Hivi unatufundisha nini sisi humu ndani eh? Swali langu limefanya kwa bubu ghafla eh? Mtu mzima ovyo.
Mtu mzima shangazi yako. Hebu toka chumbani kwangu.
Baby, huu nani kwani?
Nyani. Hivi wewe mbona huna aibu? Usika bibi yako eh? Yaani vijana siku hizi mmekosa aibu. Yaani nyinyi mnachowaza pesa tu.
Oya, hebu acha kuniambia mahubiri. Baby mama drama.
La Azizi.
Baadaye kama vipi, naona Sadisu alishaingia masaji.
Sina uwezo tu lakini
Ungenifanyia kwa mfano. Yaani natamani bako angekuwepo. Ungeilamba lolo.
Lolo atalamba shangazi yako mwakani. Hebu toka. Huyu mtoto vipi huyu? Kazaliwa kajambwa. Amenipeperushia mpenzi wangu. Ningepata raundi mbili hapa ningefurahi mwenyewe. Ah.
Leo umenifurahisha, umekula vizuri sana.
Nina imani sana na wewe ndio maana. Isije tu kama unanipa moyo hapa.
Hapana. Mimi namaanisha ninachokiongea, kwa hiyo kuwa na imani na mimi.
Nimemsikia kama baba.
Karudi na bado na misimamo yake. Anadai kuwa amethibitisha hadi na maabara. Kwa hiyo hataki kelele tena, maisha mengine yaendelee.
Maskini baba yangu. Siku akija kujua ukweli nitamchukia maisha yake yote.
Hapana, usiseme hivyo. Yule ni baba ujue. Alafu na pia anaumwa, kwa hiyo inabidi tumsamehe tu bure.
Sawa bro. Naomba mimi nipumzike. Asante kwa msaada wako wa kazi.
Anytime. Haya basi, mimi naenda kwa baby mama kumuona.
Sawa, mpe hai.
Ciao.
Na bibi yenu anatuzalisha hapa mtaani.
Kafanyaje tena?
Karudia tabia zake za watoto wadogo. Nimemfumania humo ndani.
Sasa nisikilize nikupe kazi. Wewe kijana si unamjua? Nitafutie address yake.
Siku hizi muogope Bikidawa.
Santa magopa mpaka lini? Itabidi tu mwenyewe nizoee.
Akuzoe kivipi wakati mtu akupendi jamani?
Sasa ngoja nikwambie. Na atanipenda tu hivi karibuni. Na tutakuwa marafiki hadi wewe mwenyewe utashangaa. Nakutania babes. Japo nitajitahidi nilete barua kwenu.
Zeni. Hapo ni kutonga maji tu kwenye kinu.
Au nataka uolewe na Moze? Maana inabidi uniambie ukweli.
Umeenda mbali sana my love. Mapenzi ni watu wawili. Mimi na wewe ndio tunaopendana. Kwa hiyo usijali. Muhimu mimi na wewe tushikane.
Na iwe hivyo my love.
Sitaki pesa yangu ilale, tafadhali.
Afu acha mieusho bwana na wewe. Afu pia gesti ziko nyingi sana.
Mtoto mbea eh?
Yupo sahihi. Tena omba, omba sana. Hizi taarifa zisije kamfikia Bako. Atakuchenjia.
Nani ampelekee hizo taarifa?
Usijiamini sana bibi.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa.
Ehe, vipi kuhusu issue ya mwili?
Tupete tu. Maana nimefuatilia nikasikia madaktari wanathibitisha kwamba marehemu amejiua.
Mna bahati sana nyinyi. Next time itakuja kuwa cost.
Mimi tena, yaani safari hii Bako akiyakanyaga mimi namkataa kweupe.
Basi poa, mimi naingia mtaani. Ila kuwa makini.
Sasa ndio nini? Kesi ya nyani ukampelekea ngedere. Ole wako Zaini.
Leo unaonekana huna hata uoga mwenzetu.
Najua bibi upo gengeni. Vipi, naweza nikapata maji?
Maji yetu si unajua.
Tumbo mpenzi wangu. Nataka nichukue maji dukani.
Wakikukuta hapo unalo.
Sasa babe, mimi itabidi niende maana nishaanza kuhisi harufu ya bibi yako hapa ndani.
Ndio mida yake. Ila wewe umesema haogopi kitu.
Bye my love.
Na maji yako je?
Nina surprise yako. Katika pita pita zangu huko nimepita. Ona hizi nikanunua.
Nzuri. Asante.
Na zawadi nyingine hii hapa.
We. Asante mama. Jamani. Asante. Umejuaje? Mbona kilivyonitosha?
Nakujulia mambo yako.
Zimenipendeza, asante. Asante.
Nimekuta katika chumba cha siri cha Bikidawa.
Tuna ushahidi wa kutosha.
Nataka kwanza kurudisha nyumba yetu, kisha mambo mengine yafuate.
Fanya hivyo. Ila tu nilikuwa nakuomba usimshirikishe mzee.
Hapana, siwezi mshirikisha mzee, maana nataka nifanyie mzee surprise.
Surprise ya nini hiyo?
Sizielewi nyenendo zako siku hizi.
Unataka kila wakati nikae miguuni miguuni kwako? Na kazi zako unafanya saa ngapi? Bikidawa bwana.
Nina wiki sijakupa mzigo. Bako, unajua kuna muda familia inakuhitaji unajua.
Nisikilize Bikidawa. Sitaki unipe kesi zako za mara kwa mara. Sitaki.
Kesi?
Wewe Toze, umeingiaje bila ruksa yangu alafu kwenye utawala wangu? Unajiamini nini yani? Au mwisho siku unataka tuchinjane humu bila bismillah ndo utasikia fresh au vipi?
Bako, tulia. We Kinda, umefuata nini humu ndani kwangu?
Mkijua lililonileta humu ndani, naona mtakuwa na unyenyekevu.
Unasemaje wewe? Unaongea nini? Unaongea nini wewe?
Bako! Bako, hebu achana naye. Nakupa dakika 2. Naomba unieleze kimekuleta nini. Kama ni Zai, naomba uonane naye huko, sio hapa nyumbani kwangu. Sawa?
Mwelekeze chapchapu, acha malingo babu.
Sawa. Mimi sijamfuata Zai hapa. Nimekuja kukutaarifu kuwa simu yako ninayo mimi, niliyoiokota eneo ambalo ulimtupa marehemu dada yangu. Sawa.
Kinamna gani yani?
Sasa vipi? Niondoke? Niendelee kubaki? Sikia. Hii nyumba mnayomiliki ni mali yetu sisi. Mnafahamu mlichotufanyia. Sihitaji kurudia. Ninachokitaka hapa, nataka hati za hii nyumba mzirudishe, la sivyo mnajua nini nitafanya.
Tunatakiwa tudili naye soon. Afu ya bibi dawa umetaka wewe ujue. Wewe ndo umezingua ujue.
Tulia kwanza kabla hujafanya chochote. Hujui amejipanga vipi.
Mwisho wa siku tunatishwa mpaka na vinyago bibi.
Yaani nimewachia mtihani mzito sana. Yaani natamani hata ungewaona.
Lakini kaka, umefanya jambo la hatari sana. Huoni wanaweza kufanyia jambo lolote?
Sio rahisi kama anavyofikiria. Kwani hawajui kama mimi nimejipanga vipi?
Bako huwa haogopi kitu, na hilo nadhani unalijua.
Sikia nikwambie kitu dadangu. Sisi tayari tushaamua kujitoa kwa jasho na damu. Kwa ni lazima tukisimamia kile ambacho tumekipanga.
Sawa. Kwa hiyo plani yako ya kwanza?
Plani yangu ya kwanza ni kurudisha nyumba ambayo tumeipoteza. Alafu sheria itafuata mkondo wake.
Yaani natamani uwaendeshe mpaka waone dunia chungu.
Yaani nina hasira nao. Hata sijui niseme nini.
Calm down brother.
Haya, kulikoni? Maana hiyo simu yako.
Majibu ya maabara yametoka tena. Nimethibitisha mwenyewe kuwa Sabri kajiua. Sasa hawa wanao wananichanganya sana.
Sasa wanakuchanganya nini hapo?
Hasa Sia. Anasema Sabri ameuawa. Hizo dawa amepewa tu.
Lakini ungempa nafasi umsikilize, ujue nini kipo nyuma ya pazia.
Dada, roho ya mtu sio kitu rahisi. Kidawa na Bako walifanikiwa kunitapeli nyumba tu, lakini hawawezi kutoa uhai wa mtu.
Kaka, mimi sihitaji kuingilia chochote kile kusema ukweli. Lakini kesho nitakuja nyumbani kuja kuongea na Sia.
Ongea naye. Sitaki kelele kwa nyumba yangu. Nimemzika mwanangu, namshukuru Allah.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Bako amesema nini?
Si unamjua kakako, ushindani mwingi, kaondoka.
Acha kumlea huyu jamaa. Anatakiwa ajue yeye ndo amesababisha matatizo yote haya.
Asha, sitaki maswali hapa. Nataka tujue tunafanyaje kutatua hili tatizo.
Nimetoka kwa kina Zeni huko. Wana mipango mibaya dhidi yetu.
Siko tayari kuachia hii nyumba, sababu nipo na haki nayo pia.
Acha ushindani na wewe. Kama mali zipo tu zinatafutwa tu. Kama shida yao nyumba, waachie nyumba yao, unaing'ang'ania ya kwako. Waachie nyumba yao. Mimi nisikilize tu. Hizi zengo zilikuwa zinaendelea humu, mimi nitaacha, nitakimbia.
Asha, naomba usinikimbie, nitakufa kwa presha.
Tatizo hutaki kunisikiliza. Sikiliza ushauri wangu.
Nipe muda wa kuwaza, nijue tunafanya nini. Kwa kweli nimeishiwa maarifa.
Unafanya nini nyumbani kwetu? Nikukitia mwizi nitakuwa nimekosea?
Hapana bana. Tusifike huko unajua. Mimi nimekuja hapa kiwema tu.
Kwa wema gani kwa mfano? Na wakati uko hapa narandaranda kama mwizi tu.
Sikia Zeni. Mimi nataka tuongee kiume, yani men's talk.
Niko hapa nakusikiliza.
Okay. Bibi yangu ana maongezi na wewe. Naomba ukamsikilize.
Kwa nini yeye asije hapa? Kwani mimi ndo na shida na yeye au yeye ndo ana shida na mimi?
Zeni, bibi yangu ni mtu mzima na unajua fika maradhi yanamsumbua. Kwa hiyo naomba walau dakika kadhaa ukamsikiliza atakusema nini.
Sawa, nipe dakika kadhaa. Subiri. Nakupa onyo. Mkipanga kunifanyia upuuzi, basi mtakuwa mmejichimbia kaburi lenu wenyewe.
Mtasema mlichonitia, mtaendelea kuniangalia kama sanamu.
Then mbona hutaki kurudisha mali? Wakati tunaweza tukaongea dili nikakupa pesa ukaachana na hiyo issue.
Unataka kununua, sio?
Pesa sabuni ya roho.
Bikidawa, hauna pesa za kunipa. Binafsi nitataka pesa nyingi sana, na ndio maana nataka kurudisha kile ambacho baba yangu amekipoteza.
Kama tukikupa nyumba alafu ukatugeuka, tutakuamini vipi?
Majibu ya daktari yamethibitisha kuwa dada yangu amefariki kwa kutaka kutoa mimba, na hiyo ni salama yenu tosha, kwa sababu daktari ana ushahidi wa kutosha.
Napenda sana akili zako. Nipe time tena. Kama tukikupa nyumba alafu ukatugeuka, tutakuamini vipi?
Na hiyo ni salama yenu tosha, kwa sababu daktari ana ushahidi wa kutosha.
Napenda sana akili zako. Nipe time tena.
Sasa hii ndio itafanya baba aamini.
Hebu tuliza munkari Sia. Baba hawezi kukuamini. Hebu subiri kwanza mimi nimalize kazi yangu, sawa?
Tunasubiri nini zaidi ya hii Zeni?
Hebu acha ubishi basi Sia. Kumbuka bado hatujarudisha nyumba ujue. Yaani tatizo lako una haraka sana. Yaani hauna subira yani. Yaani sidhani kama nitasafiri naye kwenye jahazi moja.
Nisamehe sana kaka, nimechanganyikiwa mwenzio.
Yaani wewe unafikiria kabla ya kutenda. Mimi unanikata moto muda mwingine, sio siri.
I'm sorry Zeni, nimekuelewa.
It's okay. Ila next time acha kuwaza vitu kitoto. Good night.
Nani kakutuma? La sivyo naenda kuitia kelele za mwizi, naenda kulia huku ndani.
Usiniue bro, nitasema kila kitu.
Dakika moja ni nyingi sana kwako.
Vipi? Mbona hunipi majibu? Kulikoni?
Nilipe pesa yangu, acha maneno mengi.
Na kulipaje na simu siioni? Kweli wewe ni mshindi na ni zaidi ya mtu, yaani umeniheshimisha. Wewe hujui tu.
Kidawa, hauwezi kushindana na mimi hata siku moja. Niko hatua 10 mbele yako.
Haya yanazungumzika, lakini
Sidhani kama anaongeleka kiukweli. Hivi kumbe bibi ni kiazi au ndio narudi utotoni?
bibi shangazi yako, mimi bado nadai.
Na kuonea huruma mno. Jela utarudi ukiwa maiti.
Nisamehe na kupromise sirudii tena.
Kwa hiyo wewe kwa akili zako ukahisi hii simu nipo nayo pale nyumbani. Umemtuma mtu ili upoteze ushahidi. Imekula kwako. My dear, I am watching you. Bikidawa na watu wake.
Nilikwambia kaka. Ona sasa, usalama wetu upo matatani.
Usijali. Mimi nipo na walinda na hawezi kutufanya chochote kile.
Mimi nishapata wasiwasi hapa na uoga.
Sia, mi nipo na hakuna baya lolote litakalotokea. Niamini mimi.
Wasiwasi zenu.
Sitaruhusu mdhurike kwa lolote lile mimi nikiwa hai. Hata baba pia. Nimejipanga vizuri kwa hii vita.
Mbona unakuja kama mwizi? Kulikoni?
Sitaki bibi yako aje kama niko hapa.
Nilitaka nikimaliza kuosha vyombo nije kwenu tuongee.
Kulikoni? Mbona kuja kwetu tena?
Jana nimsikia mtu kama wewe anaongea sebuleni.
Mimi au ulikuwa unaota mwenzangu?
Naota. Kwa hiyo mimi sauti yako sifahamu.
Sasa Zena, hivi kwa akili yako, eh? Yaani mimi usiku wa manane kwenu nije kufuata nini?
Zeni, taratibu tu tutafika.
Eh? Sawa. Na mazungumzo na wewe muhimu sana.
Sawa, jioni nitakuja kijiwe chetu kile.
Hali ya baba leo sio shwari.
Kwa nini?
Hajatoka leo kutwa nzima na sio kawaida yake.
Kwani dawa zake zimeisha? Mbona sio kawaida? Vipi baba, hali yako?
Leo nimeamka vibaya. Najisikia sana.
Pole baba. Twende basi hospitali.
Nitakuwa sawa tu wanangu, nikimeza dawa zangu. Nitakuwa poa tu.
Yaani baba, unataka uzidiwe hapo anze kutupa sisi eka eka.
Hii ni hatari baba, ujue.
Nusu saa ijayo nitakuwa sawa. Jana sikumeza dawa zangu.
Sia, anza kusimamia ratiba ya baba kama zamani.
Kupitiwa na utu uzima huu.